Jambo la kwanza, napenda kushukuru baba yangu wa kiroho, baba uliyenisaidia. Nakushukuru sana, ubarikiwe sana. Nashukuru kwa huduma yako kuileta wilaya hii. Usingekuja wilaya hii Muleba, ningetumia nauli nyingi kuja kufuata au kutumia kusikia mtandaoni wakati sina simu kubwa. Nashukuru sana, jina lako liinuliwe. Jambo la kwanza, napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa na kaka yangu nayemfuata, alipotea zaidi ya miaka 3. Hatuwasiliani naye, hatujui mahali alipo. Lakini kwa jina la Bwana nilitafuta simu yake, nani picha yake nikaileta kwa Nabii Joshua, akawa anaiombea. Ninawahimiza sana mwenye nani picha muendelee kuizileta, msizibakize nyumbani. Sasa hivi anapiga simu, najua na mahali alipo, yuko Dar es Salaam, huko Pwani. Jambo la pili, nilikuwa na mdogo wangu Elisia anayenifuata nyuma, alikuwa na zaidi ya miaka 7. Tunawasiliana, lakini alikuwa na nia ya kuja nyumbani. Nilikuwa naleta picha yake na mwenyewe mwezi uliopita alikuwa nyumbani na watoto wake, alirudi wiki iliyopita. Jambo lingine la kumshukuru Mungu, yaani nilikuwa katibu wa kijijini huko nyumbani, katibu msaidizi. Mwaka wa kwanza katibu mkuu aliendesha vitabu, mwaka wa pili akanipa mimi. Baada ya kunipa vitabu tukaanza kazi ya uhasibu sasa. Baada ya hapo tulikuwa tunachanga hela ya miezi, alafu tunachangisha hela ya tahadhari. Ilipofika Januari mwaka 2021 tukaenda kwenye uongozi. Sasa tuanze uongozi wa mwaka 2022. Hapo hapo ghafla mimi nilipofika hapo kwenye vitabu, hapo hapo ghafla akatokea mama mmoja kama kiongozi wa kamati, akasema funua vitabu. Nilipofunua vitabu akasema ulikula hela hii 60,000. Yaani ghafla, hujui taarifa tena, hiyo hela nilikuwa sijala. Tukaanza yani hapo hapo, yani na mimi nikashikwa ganzi, sikujua la kufanya. Lakini ilikuwa kwamba hiyo hela nilikuwa sijala. Baadaye tukalumbana hapo hapo. Baada ya kulumbana nikaacha madaftari nisijue, lakini namshukuru Mungu Baba, ninakushukuru sana. Uendelee kutuombea kwa neema yako, ninakushukuru sana. Kuanzia wiki ijayo napiga sifa kama kawaida, kwa sababu nilikuwa nimeshadhoofika moyoni mwangu. Nitapiga sifa mpaka mwisho wa siku zangu. Unajilainisha hivyo, ndo mawazo yangu yalikuwa hivyo. Yaani nilikuwa nacheza kwa kweli, nilikuwa sina raha. Yaani kuanzia kesho kutwa ni sifa mbele kwa mbele. Tumshangilie Bwana kwa sana kila muda na kila wakati. Yaani nitapiga sifa kila siku ya Alhamisi na Jumanne. Kwa kweli nitakuwa napiga sifa. Tumuendelee kumwomba Mungu. Mwenye kikwazo chochote atumie kifaa. Yaani msiache vifaa vya utakaso. Wakisema funga funga, wakisema omba omba kwa maanisha. Kama unapendeza kwa kutukana, pendeza kweli kweli. Kwa mwanadamu Mungu ndo shahidi na ardhi. Amina. Nashukuru sana.
Amen. Amen.